Mwingine atendaye mambo makuu zaidi yako Bwana. Hosana, wewe ndiwe Mungu wetu. Umekuwa Mungu kwenye familia zetu, umekuwa Mungu kwenye kazi zetu, umekuwa Mungu safarini, umekuwa Mungu kwenye afya zetu. Ndio maana tunakiri wewe ndiwe Mungu wetu. Miungu mingine iko ina majina, lakini tunajua wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiye mfalme mkuu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, jina lililotukuka lipitalo kila jina, ambalo katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Hakika wewe ni Bwana, hakuna mwingine zaidi yako. Umetukuka, umeinuliwa, umetukuka Mfalme. Unastahili sifa za mioyo yetu, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili ya Bwana, maana peke yako ndiye Bwana, peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye mkuu, peke yako umetawala, umefanya vitu vyote vikawako, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako. Na ndio maana tunakiri wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Mungu wetu. Wengine wanakiri milima, wengine wanakiri miti, wengine wanakiri miamba, wengine wanakiri vidubasha walivyovichonga, lakini Baba, sisi tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba wewe ndiwe Mungu wetu. Hatuna mwingine tunayemwelekea zaidi ya kwako Yesu Kristo Mwokozi. Hakuna mwingine anayeweza kutuokoa zaidi yako Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kutenda makuu kwenye maisha yetu zaidi yako Jehova Mfalme mkuu. Ndio maana tunakiri asubuhi ya leo, wewe ndiwe Mungu wetu. Tawala ibada hii, tawala mioyo yetu, tawala mawazo yetu, tutawale Baba, tutawale, tutawale, tutawale. Rapa ya ndorobosika, umesema sisi ndio hekalu. Baba, tunakukaribisha, tawala Baba kwenye hekalu lako. Baba, tawala miili yetu, tawala mioyo yetu ambayo ndio madhabahu yako takatifu iliyo hai. Arabosikiri mandarabakora rapakaya mando. Baba, tawala, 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 tawala. Keti wewe tu Bwana, ya kwetu yaondoke. Tunajikunguta na kila kilichotushika, kilichokamata fikra, kilichokamata mawazo, kilichokamata mioyo, kilichokamata miili. Baba, tunakukaribisha wewe, tunakukaribisha, tunakukaribisha, tunakutengenezea. Maana umesema kiondoe kila kikwazacho, tunaondoa kila takataka ndani mwetu, ili wewe upate kuketi, ili wewe upate kutawala, ili wewe upate kujulikana, ili wewe upate kuonekana, ili wewe upate kutawala. Ni Mosaya rapakaya mando. Haleluya, wewe ni Mungu. Rokoshe. Asante Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako. Sema na sisi kwa lugha nyepesi Baba, muda ndio huu uliokusudia kusema na sisi. Sisi tu wageni katika nyumba yako, wewe ndiye mwenyeji wetu. Tupe maelekezo na mwongozo utokao kwako, na sisi watoto wako tutatii, na sisi tutafuata, na sisi tutatii, na sisi tutafuata, na sisi tutakubali. Baba, tuko tayari. Rimosaya, tuongoze. Rapasha torobosaya rabosa. Asante Roho Mtakatifu, maana uko tayari kutuhudumia. Sema na sisi wazi wazi ili tukuelewe. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Haleluya. Kibaga, haleluya. Amen. Tumshangilie tena Yesu kwa makofi mengi mengi. Pigie tu mengi kama una wivu naye. Pigie tu, maana yeye peke yake ndiye Bwana. Anastahili sifa za mioyo, anastahili kupewa sifa. Hiyo ndiyo sadaka yako yenye maana mbele zake. Oh, mshangilie, maana moyo wako ndio unayemwabudu na kumtukuza. Haleluya. Amen, amen. Naomba tukae, watu wa Mungu. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa neema yake kuu sana ambaye amenipa tena niweze kusimama mbele zenu watakatifu wake, niweze kusema neno lake. Ninajua nao watu wengi sana ambao wangeweza kuja kusema na vizuri zaidi, maana wengine hata Kiswahili huwa kinatupiga chenga, lakini akaona ninastahili asubuhi ya leo kusema, lakini si kwamba nilistahili mimi, amestahili yeye, akaona nafaa kuja kusimama kwa siku ya leo. Bwana asifiwe, haleluya. Niwapongeze sana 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 kwa kazi njema ambayo mnaifanya Kibaga. Kwa kweli nilipofika pale nikasikia moyo wangu umechangamka. Mungu awabariki kwa sadaka zenu kwa jengo zuri la watoto wetu. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Mimi nafikiri mngejipigia makofi. Shangilie tu Mungu anayestahili sifa apewe sifa, anayestahili heshima apewe heshima yake. Kwa hiyo hiki mlichokifanya sio kidogo. Nilikuja hapa mara ya mwisho nilimwona katibu anazungumza, yani alikuwa anazungumza kwa moyo, sijui nisemeje, sina lugha nzuri ya kuweka, lakini nilipofika hapa nikaona sasa kila alichokuwa nakitamani kionekane mwilini kimeshatoka rohoni, kimekuwa mwilini. Nikafurahi sana. Bwana Yesu atukuzwe mno. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Ni mbegu njema mnapanda na Mungu atawakumbuka. Niwapongeze kwaya yetu ya Kibaga, kwaya kuu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kikubwa tu ambacho mnatakiwa kukijua, hatutafuti mashindano duniani. Haleluya. Nimempenda sana katibu wetu amezungumza hili kwamba mkae mkijua nyinyi mmeshashinda, kwa sababu ushindi tunaotafuta ni wa kule. Amen. Ile sauti ya kwako itakapofika kule kwa Baba, huo ndio ushindi. Yaani huko hata ukiambiwa, yaani dunia ikikwambia umepata sifuri, lakini Mungu akawa amekuwekea tiki, umemaliza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo twende tu tukiwa na moyo huo kwamba sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye, kwa sababu tunatafuta cha Bwana. Amen. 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 Mungu awabariki. Tunaenda kuangalia somo kwa ufupi kwa sababu Mwinji kaniambia leo ratiba yetu iko tight. Tutakuwa na somo kutokana na hilo bango ambalo tumewekewa hapo. Tunazidi kukumbushana kwa sababu tunajua watu wa Kibaga tuko makini na tunaelewa mambo ya ufalme ni kukumbushana tu kila siku. Tunazidi kukumbushana kwa sababu tunaichuchumilia ile taji yetu ya uzima. Amen. Umuhimu na faida ya sadaka ya mavuno. Umuhimu na faida ya sadaka ya mavuno. Lakini kabla sijaenda kwenye somo, ni washukuru tu, maana mchungaji alituambia Kibaga kuna watu mmetutumia sadaka tulipokuwa misioni. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ninarudia tena, Mungu awabariki sana, kwa sababu kazi yenu mlioifanya ni kubwa mno. Kuokoa watu 600 karibia na 70 si jambo dogo. Amen. Kule najua watu wakaama hapa mpo, mnajua vitu gani vinaabudiwa kule, lakini Yesu amejitwalia utukufu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kweli tumemuona Mungu kiasi ambacho hatuna lugha nzuri mpaka sasa hivi wanauliza, hivi wale walikuwa wanatumia nguvu gani? Hawajui kwamba alikuwepo mfalme wa wafalme. Na ambao tumewaacha wanaoendelea na semina, mahudhurio ni mazuri sana, watu wana kiu ya kumjua Mungu, maana muda mrefu wamefungwa. Watu, mtu ana mpaka wajukuu lakini hajui habari za kanisa, hajawahi kubatizwa, hajui chochote. Wakati mwingine mnaingia kwenye familia kubatiza, unabatiza kuanzia babu mpaka mjukuu, hawajui habari za Yesu. Kwa hiyo unaposikia habari ya watu wanaoenda misioni, hasa vijijini huko ambako injili haijafika, mtu wa Mungu, kama unayo hiyo sadaka toa tu, kwa sababu ni kazi kubwa inayofanyika kule. Amen. Na tulikuwa tu kipindi hicho tulikuwa wengine mpaka tumejifunza na Kisukuma, sababu mwingine anakuja anahitaji ushauri na hajui Kiswahili. Hapo ndo utajikuta sasa. Haleluya. Lakini Yesu amekuwa mwema, ametusaidia, tumeuona wema wake na watu wanaendelea kumjua Mungu, wana kiu, yani wana shauku kubwa ya kusimama na Bwana. Amina. Somo letu nimesema umuhimu na faida za sadaka ya fungu, sadaka ya mavuno. Umuhimu na faida ya sadaka au umuhimu wa kutoa sadaka ya mavuno. Umuhimu na faida ya kutoa sadaka ya mavuno. Sadaka ya mavuno ni sadaka ambayo inakuwa imebeba shukrani. Sadaka ya mavuno ni sadaka ambayo inakuwa imebeba moyo wa shukrani juu ya yale yote ambayo Mungu ametutendea, kwa sababu tunajua kila siku tunatoa sadaka, kila siku tutaambiwa kuna ujenzi, kila siku tutaambiwa kama hapa kuna kupeleka watumishi wa Mungu. Hizo zote ni sadaka. Lakini kwa nini sadaka ya mavuno? Na hii sadaka huwa inafanyika mara moja kwa mwaka, wakati sadaka nyingine tunatoa kila mara. Kama ni sadaka ya fungu la 10, wengine wanatoa kila wiki, mwingine kila siku, mwingine kila mwezi, kwa kadri tu kila mtu jinsi ambavyo anaingiza kipato chake. Lakini sadaka ya mavuno inafanyika mara moja kwa mwaka. Na ni kwa nini hivyo mara moja kwa mwaka? Ni sadaka ambayo inakuwa inakusanya yale mema yote, inakurudisha kwenye tafakari, inakurudisha kwenye kumwangalia Mungu jinsi gani ambavyo ametembea na wewe ndani ya miezi hiyo yote, akakufikisha mpaka mahali ulipo, hata mahali ambapo pengine ulikuwa unajiuliza navukaje, lakini umejikuta umevuka. Ndio maana ya sadaka ya mavuno. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 12, neno la Mungu inasema, maana utumishi wa huduma hii haututimizii tu watakatifu riziki tulizopungukiwa tu, bali uzidi sana kwa faida kwa shukrani nyingi apewazo Bwana, au kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Au naweza nikasema hivi, uzidi sana kwa shukrani anazopewa Mungu. Kwa hiyo sadaka ya mavuno ni sadaka ambayo inauelekeza moyo wako kwa Bwana katika shukrani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inakupa kumwangalia Mungu katika jicho la upendo, ukimtafakari Mungu na kujua kwamba Mungu, niko hivi nilivyo, au nina hiki nilicho nacho, ni wewe Bwana uliyekuwa umenishika. Kama usingekuwa wewe, ninajua nisingekufika hapa au nisingekuwa na hiki. Ni kweli mwingine unaweza ukasema nimeajiriwa, nina kazi nzuri, nimesoma sana, lakini lazima urudi kwa Mungu ujue kwamba pamoja na elimu uliyo nayo ni Bwana, pamoja na cheo ulicho nacho ni Bwana, pamoja na biashara nzuri uliyo nayo, kama si Bwana usingekuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Kutoka 25, kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ya Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Ili iwe sadaka ya Mungu, ili hiyo sadaka ya mavuno utakayoileta siku ya tarehe 10 na ngapi mwinji? Tarehe 12, na nafikiri ni kuanzia tarehe 12 sasa itatumalizia mwezi mzima, kila Jumapili tutakuwa tukiendelea kutoa. Sasa hiyo sadaka ili ionekane ni sadaka ya mavuno, ndani mwako kwanza kutengenezeke moyo wa kupenda kwa Bwana, kwamba Mungu, ninajua ni wewe uliyefanya. Ukijua kwamba Mungu wewe ndiye uliyefanya, unatengenezeka upendo ndani mwako, ndipo unapotoa ile sadaka. Na ili sasa Mungu aipokee, ijulikane kwamba ni ya Mungu, sio ya mwinji, ijulikane ni ya Mungu, sio ya mchungaji, ijulikane ni ya Mungu, sio ya mtumishi. Lazima uwe na moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi tukiambiwa habari za sadaka, hata hizo sadaka nyingine za kawaida, utasikia wameanza, wamezidi, sadaka zimekuwa nyingi. Nisikia nikwambie mtu wa Mungu, ni kweli sadaka zinaweza zikawa nyingi, lakini toa jinsi ulivyobarikiwa, kwa sababu tumeambiwa tutoe kwa moyo wa kupenda na si kwa kulazimishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukitoa tu kwa kulazimishwa, hiyo sadaka haina faida kwako, haina matokeo. Na ukiona unatoa sadaka haileti matokeo yoyote kwenye maisha yako, rudi mbele za Mungu muulize. Huenda hiyo sadaka yako kila siku huwa unaacha. Sasa sadaka hii ili iitwe sadaka ya Mungu, lazima moyoni mwako kuwe na kupenda. Na ukiwa unatoa sadaka ya mavuno, umwangalie Kristo na sio mtu awaye yote. Kwa sababu kuna watu wengine tunatoa sadaka hata hapa. Tumetoa sadaka kwa ajili ya watumishi hapa. Mwingine akitaka kujua matumizi yake yalikuwaje. We kazi yako ni kutoa habari za matumizi hazikuhusu. Haleluya. Kwa mfano tulitoa sadaka kwa ajili ya ujenzi pale. Jengo lile pale. Wewe ukianza kukosoa hapa walifanya hivi, walifanya hivi, wale waliopewa dhamana ya kusimamia ile sadaka yetu sisi, wao ndio watajuana na Yesu. Sisi tulishampa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili sadaka yako ya mavuno iwe na faida kwako, lazima ndani mwako kuwe na moyo wa kupenda, ndipo itatwaliwa kwamba hii ni sadaka ya Mungu, si ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwenye sadaka ya mavuno, kwa nini tunahimizwa kutoa sadaka ya mavuno? Kwenye sadaka ya mavuno Mungu ametukumbusha kwamba tusije tukafika mahali tukajisahau. Na kwa nini sadaka huwa hatutoi kwenye miezi ya Januari, ya mwezi wa pili, wa tatu, wa nne? Tunasubiri huku mwishoni mwa mwaka. Usije ukasahau kwamba Mungu ndiye aliyekutetea, kwamba Mungu ndiye aliyekupa hicho ulicho nacho, kwamba ni Mungu aliyekubariki, kwamba ni Mungu aliyekupa hiyo afya, kwamba ni Mungu aliyekupa mawazo ya kufungua hiyo biashara. Na nasema usije ukasahau kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11. Anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake Na hukumu zake na sheria zake alizokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye nyoka, lenye moto, lenye nge, nchi ya kiu iliyokuwa na maji, aliyokutolea maji katika mwamba mgumu. Ukisoma hapo kwa utulivu tu ukiwa nyumbani, usije ukasahau utakapokula, biashara yako itakapostawi, utakapoona cheo kimeongezeka, utakapoona afya yako hujaenda hospitali mwaka mzima, usije ukajitutumua, usije ukasema mimi naweza, mimi niko hivi. Hapana, usije ukamsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema sadaka ya mavuno, umuhimu wake na faida yake. Nataka tuangalie faida tatu ili tuingie kwenye maombi. Faida tatu za kutoa sadaka ya mavuno. Ndani ya sadaka ya mavuno, na hapa naomba tu mtu wa Mungu uangalie vizuri tu. Ndani ya sadaka ya mavuno, ndani yake kuna mbegu. Ndani ya sadaka yako ya mavuno utakayotoa, ndio ndani yake kuna mbegu ya msimu ule unaokuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya sadaka yako ya mavuno ndo kuna nini? Kuna mbegu ambayo ndio itakayokuja kuota kwenye msimu unaokuja wa mwakani. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Wakorinto wa pili 9:6-7 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndani ya sadaka ya mavuno kuna mbegu ambayo unapotoa ni umepanda. Haleluya. Ukisoma mstari wa 10 anasema hivi, hiyo Wakorinto wa pili mstari wa 10 anasema hivi, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, hicho unachokileta nani aliyekupa? Niko peke yangu. Hiki utakachokuja kukitoa tarehe 12 ni nani aliyekupa? Aha, ndio maana anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, yeye atayaongeza mazao yake. Kwa hiyo kwenye sadaka ya mavuno ndani yake kuna mbegu ya kupanda. Haleluya. Jambo la pili, ndani ya sadaka ya mavuno ndimo kuna chakula cha msimu ujao. Mstari wa 10 tumeusikia eh? Anasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe nini? Chakula. Kwa hiyo ndani ya sadaka ya mavuno haya ambayo unaleta, yani ninaweza kusema lugha hii kwamba unaonyesha mavuno yako ya msimu ujao kabla huo msimu ujao haujaingia. Kwa sababu utakachokileta, apandacho mtu ndicho afanyaje? Ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kile nitakachokuja kukileta kwenye madhabahu ndicho kitakachonipa picha mimi nitavuna nini msimu ujao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya sadaka yako ya mavuno utakayoitoa ndipo kuna chakula chako cha msimu unaokuja. Jambo la tatu, ndani ya sadaka yako ya mavuno ndipo kuna ustawi wako, ndiko kuna maongezeko yako, ndiko kuna picha ya msimu unaokuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Huo mstari wa 10 huo wamesema, yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Kwa hiyo kwenye hiyo mbegu, kwenye hicho utakachokileta kukipanda, ndicho kitakachokupa picha ya mwakani nitakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo niseme na wale ambao sadaka ya mavuno tunaenda kununua kitenge. Yaani sina duka, ninajiona nina 30,000, nasema naenda dukani kununua kitenge kukileta madhabahuni.
Leta hiyo hiyo 30,000 yako, usiende kununua, kwa sababu hicho sio cha kwako ulichotuletea, ni cha mwenye duka kule. Kwa hiyo ulete ile sadaka ya kwako ulionayo. Kama wewe kwa mwaka mzima ulikuwa na mayai, tuletee mayai. Kama kwa mwaka mzima ulikuwa unafanya biashara yako na faida yako, tuletee ile fedha ulionayo. Kama tu wewe una maduka yana vitu, tuletee, lakini sio unaenda kununua juisi kutuletea juisi. Hata kama una 5,000, leta hiyo hiyo 5,000, usiende kwa mangi kuleta kiboksi cha juisi. Utakuwa umemtolea mangi, kwa sababu mangi ndicho kwa mwaka mzima alichokuwa akifanyaje, akifanya. Sasa utuletee kwenye kile ambacho wewe kwa mwaka mzima umejihusisha nacho wewe kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo kwenye hicho ambacho unajihusisha nacho leo, ndicho hapo utoe sadaka ya nini? Ya mavuno. Ndio hapo utaona picha ya wapi unakokwenda. Utakachokipanda ndicho hicho ambacho utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ya mavuno inakupa picha kwamba mwakani nitavuna nini, mwakani nitakuwa wapi, mwakani nitafanyaje. Ukitoa kwa mfano, nitolee mfano kwamba nimepanda milioni 1, nimepanda 500,000. Sasa twende kwenye kitabu cha Mwanzo 26. Mwanzo 26 mstari wa 12. Nataka tuangalie kwenye hiyo milioni. Mwanzo 26 mstari wa 12. Anasema hivi, Mwanzo 26:12 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata kwa mwaka ule vipimo 100 kwa kipimo kimoja, Bwana akambariki. Tumeelewa? Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata kwa mwaka vipimo 100 kwa kimoja, kwa kipimo kimoja. Sasa naweza nikasema sasa sijui kipimo kimoja ni 1000, 1000 ziko ngapi kwenye 100? Kwenye milioni 1. Sasa piga mahesabu kwamba mwakani utakuweje. Ndio maana nasema katika sadaka ya mavuno ndiko kuna ustawi, ndiko kuna maongezeko, ndiko kuna kushaini kwako. Kwa hiyo unaposikia sadaka ya mavuno, jipange. Na ndio maana tunapewaga muda wa kutafakari kwamba mwakani nataka kuwaje, mwakani nataka nifike wapi, mwakani nataka kiwango changu cha uchumi kiweje, mwakani ninataka niweje. Wenda labda kwa mwaka umeenda hospitali, je, hospitali nimetumia kiasi gani? Nataka mwakani mimi sitaenda hospitali, sitapeleka watoto. Peleka, kapande mbegu yako hiyo hiyo, kipimo chako kimoja kitazaa vipimo 100. Sasa nimepanda milioni hii moja, tumechukulia mfano kipimo kimoja ni 1000, milioni moja ina 1000 ngapi? Sasa chukulia 1000 imezaa 100, utakuwa wapi? Haleluya. Tutakuwa mbali sana. Kanisa litastawi sana, tutaongezeka sana, tutakuwa watu wa tofauti sana. Na tukiangalia kwa sura hiyo, hatutakuwa na mambo ya kulialia. Wakati wengine huko nje wanajiuliza itakuwaje, sisi hatuwezi kujiuliza itakuwaje kwa sababu tulishapanda kwa Bwana. Na tunajua Mungu wetu, yeye ndiye anayenyeshea mvua, yeye ndiye anayestawisha, yeye ndiye ambaye ametupa mbegu, yeye ndiye anatupa chakula, yeye ndiye anayetustawisha. Wakati wengine wana mawazo, wanaona wengine wanacheka. Wanajiuliza hao watu wakoje? Hawajui tunaye Mungu mwenye nguvu. Hawajui tunaye Mungu mtoshelevu. Hawajui tunaye Mungu anayestawisha na kupanua mipaka yetu. Ndio maana alimwambia hata yule mwanamke mjane, amwambia usilie, panua mahali pa hema yako, usiseme mimi ni tasa, sema mimi ni mama wa watoto wengi. Kwa kile utakachokipanda, Bwana anaanzia hapo kustawisha na kukupanua mipaka yako na kukuongeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kikubwa ni kufuata na kutii maagizo yake aliyotuagiza. Tusimsahau Mungu, tusiwe na kiburi, tusijione tuna vyeo, tusijione tuna mali, tusijione yani sisi tunaweza. Hatuwezi pasipo yeye. Hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo mkono wake. Na ndio maana tunatakiwa kwenda kupanda. Kile nitakachokipanda ndicho kitakachonipa picha ya kesho yangu. Wangapi wamepata kitu hapo? Wangapi mavuno yao ya mwaka huu yatakuwa ya tofauti? Maana tunafikiriaga tunaposema twende kuvuna, tunapeleka tu, yani Si sadaka tu. Sio agizo la mchungaji hili wala mwinjilisti wala baraza wala nani. Hili sio agizo la mtu awaye yote, ni agizo la Mungu mwenyewe. Kama ni la kwake alikuwa na maana yake. Na ndio maana ukiangalia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nini anachokitafuta? Kwa nini atuhimize kutoa sadaka ya mavuno? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tusome tu hapo tuingie kuomba. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Nini anachokitafuta? Mstari wa 18 anasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri, ili afanye imara agano lake. Haleluya! Ili afanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo lengo la kutuhimiza sisi kutoa sadaka ya mavuno, na ndio maana nimesema katika kipimo kimoja vinazaliwa vipimo 100. Kama vinazaliwa vipimo 100, wewe umepanda 100,000. Kwa hiyo hesabu 100,000 una 1000 moja ngapi ambao tunahesabia ni kipimo kimoja? Kila kipimo kimezaa vipimo 100. Hauwezi kuwa wa kawaida. Ndio maana nasema anataka kufanya imara agano lake. Tunapobarikiwa watu wa Mungu, tunapostawi watu wa Mungu, sifa, heshima na tukuzo zinakuwa ni za Bwana. Hata watu wasiomjua Yesu wa huko nje wanasema twende kwa Mungu wao, twende kwa sababu huyu Mungu inaonekana na maana. Shetani anachokifanya ni nini? Ndio maana anaachilia kupumbazwa kwenye fikra na fahamu za wana wa Mungu, ili tuonekane kama Mungu wetu sisi hana uwezo, kama Mungu wetu hana nguvu, kwamba kwake kuna ndio anaweza. Sikia nikwambie, wakati Yesu amekuja duniani anakutana na shetani. Shetani anamwambia ukinisujudia nitakupa vyote. Yesu hakujitetea, alimwambia imeandikwa, tumsujudie Bwana Mungu peke yake. Lakini angalia kauli anayoitoa kwenye Mathayo baada ya kufufuka, anasema nimepewa mamlaka duniani na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo mamlaka ya fedha, ya mali, ya utawala tumeishamilikishwa. Mtu asituongopee kwamba kwa shetani ndio anaweza kutajirika. Kwa Yesu ndiko tunatakiwa kutajirika, na ndio maana anataka kulifanya imara agano lake. Wakikutazama wamuone Yesu, wakikuona kuvaa kwako wamuone Yesu, nyumbani kwako wamuone Yesu, kwenye biashara yako wamuone Yesu, watoto wako wanakosoma wamuone Yesu, waseme hakika tunamhitaji huyu Mungu. Haleluya, haleluya. Maana unafika wakati mwingine unashindwa hata namna ya kwenda kumshuhudia mtu. Mtu amepaki vieti yake hapo wao mpaka kiatu kimekaa pembeni, naanzia wapi kumshuhudia? Yesu anataka kulifanya imara agano lake. Tukisha kuwa na fedha, tukishamdhihirisha Kristo, tukaonekana na sisi chenji ipo na inabaki. Nikisimama nasimama kwa ujasiri, namwambia Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako. Na yeye akinitazama anasema hakika natakiwa kumpata Mungu wake. Lakini nikiwa nakuja hapa kiatu kimeangalia pembeni, alikuwa amekuja na njaa. Haleluya. Haleluya. Badilisha, angalia, tafakari namna unavyoenda kupanda mavuno yako. Nimesema ndani ya sadaka yako ya mavuno kuna mbegu, kuna chakula, kuna ustawi, kuna kuongezeka. Kwa hiyo jipimie. Naweza nikasema watoto wa mtaani wanasema au vijana wetu wanasema jipimie, yani hii buffet unajipimia, unajichagulia, nataka niweje mwakani, unataka kuwaje mtu wa Kibaga, unataka kufika wapi, unataka Mungu akufikishe wapi, ili wakikutazama waseme hakika kuna Bwana. Sisi tunaoenda huko mitaani, tunaoenda huko vijijini, ambao wengi mshaenda huko vijijini na unaweza ukanielewa. Unafika kwa mtu kumshuhudia, unajua tu huyu hata nikimwombea hanielewi, lakini fungua pochi, weka hapo nyekundu, mwambie hapa kanunue kiatu, hii kanunue unga. Anasema ulikuwa unasemaje mtumishi? Yaani yuko tayari kukusikia kwa sababu umekizi mambo yake. Huwezi kumwambia ota moto uondoke. Mimi naonaga wakati mwingine watu wanakuja pale nyumbani, yaani unajua kwamba huyu hahitaji tu maombi, anahitaji chochote. Sasa kama huna chochote je, unafanyaje? Lazima Mungu anataka kufanya agano na wewe ili agano lake liwe imara, maana alisema atatubariki, tutakuwa kama nyota za mbinguni, tutakuwa kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo hilo agano lake la baraka, kwa sababu sisi tu warithi wa zile baraka za Ibrahim kwa imani katika Kristo Yesu, lazima lile agano lake likamilike. Litakamilikaje? Ninakapopanda kupitia sadaka yangu ya mavuno, namwambia Mungu ninakushukuru, moyoni mwangu kuna shukrani, moyo wangu kuna kupenda, ninajua Bwana wewe ndio uliyenifikisha hapa, wewe ndio uliyenipa hii elimu, wewe ndio uliyenisaidia. Yaani ukienda kwa sampuli wanaona Giza, hawajui kwamba umezingirwa kwa ukingo kila upande, maana Bwana anataka kulifanya imara agano lake. Hata wakisema watu wa namna hii huwa hawatakiwi, wewe wanaweza wasikutake kwa sura yako, lakini kile Bwana ameweka ndani yako hawana namna ya kutokukitaka. Naomba tusimame. Hakuna namna, utanichukia tu, yaani mimi nichukie, lakini kama Mungu ameachilia neema, hauna namna ya kunikataa, kwa sababu wakitafuta wanasema tumezunguka kila upande hatujaona, tumrudie tu yeye. Bwana anataka kulifanya imara agano. Bwana anataka kutustawisha. Wakati wengine wanalia njaa, sisi tutakuwa tunaimba wimbo wa sifa. Wakati wengine wanasema itakuwaje, sisi tunajua tunayo njia ya kweli na uzima. Anasema msiogope. Ndani mwetu hata kama gharika litapita, hata kama tetemeko litakuja, tunajua kwamba yeye ndiye mwamba imara, tutakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Inua mkono yako mbele za Bwana. Haleluya. Tafakari tu kwa moyoni mwako, ni miaka mingi imepita tukiwa tumetoa sadaka ya mavuno. Mwambie Mungu, mwaka huu kwa kuwa tu umenipa hii neema ya kutoa sadaka hii ya mavuno, naomba unisaidie nifanye kitu cha tofauti. Nataka hilo agano unalotaka kufanya imara lionekane kwenye maisha yangu, lidhibitike kwenye familia yangu, watu wakujue kwamba hakika ninakutumikia wewe, wakujue kwamba sijapotea ninaposema Yesu ni Bwana. Agano lako likamilike. Inua mkono wako mbele za Bwana. Yamkini kuna mahali tulijisifu tukafikiri tulivyo navyo ni nguvu zetu, wakati yeye ndiye atufundishaye. Yamkini tunafikiri elimu tulizo nazo ni kwa sababu tuliwekeza nguvu kubwa katika kusoma, au wazazi wetu kwa sababu walikuwa na fedha ya kutusomesha. Hapana, alikuwa ni yeye tu. Hiyo biashara unayofanya ambayo inastawi sana sio kwa sababu wewe ni mjanja au una connection nzuri. Hapana, ni yeye kwa sababu ameweka mkono wake. Ukitaka kuvipiga vyote ukabaki sifuri, anaweza, maana yeye ni yote katika yote. Oh, akitaka hiyo fedha yote iishie hospitali anaweza, kwa sababu yeye ndiye mwenye pumzi yetu. Tafakari moyoni mwako, tafakari tu tunapoenda kumwambia Mungu aturehemu na tuombe neema ya kufanya agano jipya kwake. Tafakari, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, naomba toba, naomba rehema. Nimekukosea mara nyingi, nimetoa sadaka ya mavuno kwa mazoea, kwa kuwa tangazo lilipita nikatoa bila kutafakari, bila kupima ukuu wako na uweza wako katika maisha yangu. Leo hii nakuja mbele zako kupitia damu ya Yesu, maana neno lako linasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. E Bwana Yesu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Msimu huu mpya ambao Mungu umenipa nafasi ye Bwana ulionipa ya kutoa sadaka ya mavuno, umelituma neno lako ili kunitoa kwenye maangamizi. Ni kweli niliangamia, yamkini kiwango nilicho nacho cha mafanikio, ukinitazama unanisikitikia kwa sababu sivyo ulivyotaka. Nikitii amri yako, yale maagizo yote unayoniagiza, baraka zitanijilia na kunipata. E Mungu, naomba toba, naomba rehema, naomba unisamehe. Mimi nimekuwa sababu ya kushusha jina lako, wakati umeniweka mahali ili jina lako lipate kutukuzwa kupitia agano lako ulilotaka kufanya na mimi. Lakini leo hii ninarudi kwako, umenipa nafasi nyingine ili nitakapotoa sadaka ya mavuno ya mwaka huu ikanibadilishia historia, ikanipe picha nyingine ya maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, nenda kuomba kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, unatupenda e Bwana. Ndio maana kila siku hadi tukaangamia, unalituma neno lako ili kututoa kwenye uangamivu. Kila mara unapoona tunakengeuka na kupotea, unatamani kuturudisha kwenye njia iliyo bora. Ndio maana Umeliagiza neno lako hili tupate kuona faida na umuhimu wa kutolea sadaka ya mavuno. Naomba neema yako e Bwana iwe pamoja nasi katika msimu huu, hata tutakapoenda kutoa sadaka ya mavuno ya mwaka huu, ikalete picha nyingine mpya katika maisha yetu, ikalete picha nyingine mpya katika familia zetu, ikalete picha nyingine mpya katika kanisa lako, ili kila atakayetutazama akakuone wewe. Maana umesema unataka kufanya agano jipya, unataka kufanya imara agano lako katika maisha yetu. Baba, tunakusihi ukatukumbuke, tusaidie kusimama. Roho Mtakatifu tusaidie Bwana, tuwezeshe kufikiri, tuwezeshe kutoa kwa moyo wa kupenda, ili hiyo sadaka itakapotolewa ikawe ni yako Bwana, ikawe na mioyo ya shukrani, maana tunapotoa kwa shukrani baraka zinazidi kwetu. Baba mfalme wa amani, tunakusihi Bwana usituache, ili tunapoenda kusimama na kulithibitisha agano lako, jina lako likapata kutukuzwa, litukuzwe kwenye familia zetu, litukuzwe kwenye taifa, litukuzwe kwenye mitaa tunayoishi, watu wajue ya kwamba wewe ndiye Bwana tunayekujia na kukuandama kila siku, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, sikia maombi ya watu wako hawa, watazame mioyoni mwao, kila mmoja amejioji na kutafakari. Baba, kila mmoja ukamsaidia atende kama alivyokusudia moyoni, kisiwepo kikwazo chochote. Roho ya mpinga Kristo, hayo mawazo yanayoinuka kwenye mioyo ya watu, ninaangusha hayo mawazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaseta hata kuzimu katika jina la Yesu. Baba, tusaidie watoto wako, ili sadaka yetu tutakayoitoa ikawe ni ya maana mbele zako na ikalete faida kwetu na kwa kanisa na taifa letu kwa ujumla. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.